Bismillahi rahmani rahim. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala wama ata mudallisan naw'ani. Taban haya maneno yameanzia hapa aliposema walmu'dhalu saqitu minhu ithnani wama ata mudallisan naw'ani. Kuwa hadithi mu'dhal ni ile ambayo kuna watu wawili hawapo. Wama ata, na ile hadithi ambayo ameileta mtu mudallisan, hali ya kuwa ni mudallis, nauani, basi hadithi mudallisan nauani ziko sehemu mbili. Wama ata, na ile hadithi ambayo ameileta mpokezi mudallisan, hali ya kuwa huyo mpokezi ni mudallis, nauani, basi hadithi anayoileta mudallis iko sehemu mbili. Katika darasa zilizopita, nakumbuka katika darasa inayozungumzia masala ya hadathani an fulani an fulani au anna fulani anna fulani, katika mlango huo tulieleza namna gani ya tadlisi inakuwa, na sitoirejea. Nitapenda watu warejee katika ile darasa iliyopita kama kuna mtu hajaelewa nini maana ya tadlisi. Tulieleza vizuri maana ya tadlisi kwa upana, kwa kiasi chake yani. Na tukatolea moja ya sababu ambazo pia shekhe hapa atazitaja. Kwa hiyo kama darasa hii labda mtu hatoielewa, basi bora zaidi arudi katika ile darasa inayoeleza masala ya kupokea kupitia matamko yanayosema an fulani an fulani an fulani. Kule tulieleza maana ya tadlisi. Kwa hiyo hapa shekhe asema hadithi inayoletwa na mudallis. Mudallis ni yule anayeficha kitu. Hadithi wanazozileta mudallis muda mwingine ziko sehemu mbili, ziko sehemu mbili. Aina ya kwanza kama atakavyoeleza shekhe hapa, kuna tadlis, na hizi tadlisi ziko nyingi, ziko nyingi sana. Kuna tadlisi nyingine inaitwa tadlisi sukuti pia ipo. Kwa hiyo tadlisi ya kwanza ambayo ni mashuhuri ni tadlis kwa wapokezi, mtu akawaficha wapokezi akawa hawataji. Halafu kuna tadlisi ya pili, mtu ikawa anawataja wale wapokezi lakini kwa majina ambayo si majina yao, hawajulikani kwa majina hayo. Hii nayo ni tadlisi. Wa qawluhu, kauli yake Alimamu al-Baiquni aliposema wama ata mudallisan naw'ani hadha huwa alqismu al-ishruna, hiki ni kigawanyo cha 20 min aqsami alhadithi, katika vigawanyo vya hadithi almadhkura, vilivyotajwa fi hadha nadhmi, katika nadhmi hii. Famudallisan, mudallis ni halu min fa'ilin, ni hali ya fa'il. Tukisema hali katika lugha ni jina ambalo ni fadhla, sio umda katika maneno. Yani mfano nikisema jaa Muhammadun rakiban, amekuja Muhammadi rakiban, hali ya kupanda kipando. Ile jaa ni fi'lu madhi, Muhammadu ni fa'il, rakiban tunasema ni hali, ni mansub. Kwa hiyo hapa Sheikh asema famudallisan, hii ni hali, yani wama ata mudallisan. Ata ni fi'li, fa'ili wake ni huwa. Wama ata, na hiyo ma ni ma mausula, ay walladhi ata, halafu ile aini ni mahdhufu. Walladhi atahu mudallisan, na kile ambacho amekileta yule mletaji mudallisan, hali ya kuwa ni mfichaji wa kile alichokileta, Nauani, basi hicho anachokificha kinagawanyika sehemu mbili. Ndio Sheikh hapa sema mudallisa, hiyo ni halu min fa'ili, ni hali, yani asili ya hiyo mudallis ni ismu fa'il, min dallasa yudallisu mudallisan, kwa ni hali ya fa'il. Ata na hiyo ata, Sheikh asema mudallisan ni halu min fa'ili ata, hiyo mudallis ni hali ya fa'il aliyekuwa katika fi'li ata, kwa sababu hata ni fi'li na kuwepo kwa fi'li lazima kuwepo na fa'il. Nauani, kwa hiyo kile alichokileta kipo sehemu mbili. Khabaru lmubtada nauani, Sheikh asema hii ni khabaru lmubtada wa ma ni ismu mausula bimaana alladhi. Ukisema ismu mausula ni ile ma ambayo ina maana ya alladhi, inaitwa ismu mausula. Wasamai wa ma banaha, ay wasamai walladhi banaha, ile wa ma banaha, ma ni ma mausula, ina maana ya alladhi. Kwa hiyo Sheikh asema walladhi ata mudallisa, na kile alichokileta mtu akiwa ni mudallis, nauani, kipo sehemu mbili. Mudallisan, mudallis maakhudhu ni neno limechukuliwa min tadlis, katika neno tadlis. Wa asluhu, na asili ya neno tadlis, min dulsa, linatokana na neno dulsa. Wa hiya dhulma, dulsa ni kiza, dhulma kiza. Wa tadlisu fil bai'i, na tukisema tadlisi katika biashara huwa nayo maana yake an yudhhira almabia, ni kudhihirisha bidhaa bisifatin, katika sifa au muonekano, ahsana, mzuri, mimma huwa alayhi, kuliko ile bidhaa ilivyo, fil waqi, katika uhalisia wake. Katika biashara pia kuna kitu kinaitwa tadlisun fil mabi' au tadlisun fil bay'. Tadlisi katika biashara ni kudhihirisha bidhaa katika muonekano ambao bidhaa haipo katika muonekano huu. Mfano, mtu anakuambia ni unamwambia nakuuzia simu hii, simu bwana inakaa na chaji, kumbe haipo hivyo. Simu hata kama haujaichaji inajichaji yenyewe. Mtu baadaye amechukua ile simu akiitazama anaona kabisa, mbona nilivyoambiwa ni tofauti. Hii tunasema ni tadlisu katika biashara. Na mtu akifanyiwa tadlisi katika biashara, kama hajafanya uzembe, basi ana haki ya kurejesha bidhaa hiyo. Sasa katika hadithi pia kuna tadlisi, kuna udanganyifu. Wapokezi kuna muda wanasimulia hadithi katika njia ya udanganyifu, ili ujue kwamba hii dunia imekubuhu na watu wametajawaza alhaddi yani. Licha ya kwamba kuna wengine wanafanya tadlisi katika nia nzuri. Na mithlu, Sheikh asema mfano, an yusarriya labana, kuyalimbikiza maziwa, fi dhar'i albahima, katika dhar'i albahima, katika chuchu za wanyama. Yani mtu labda ana mpango wa kumuuza ng'ombe wake siku mbili zijazo. Nini anafanya? Anachofanya ni yule ng'ombe, yani kama ni siku mbili anakuwa hamkamui, siku mbili nzima hamkamui. Sasa ikifika ile siku ya kuuza, ile siku ya kuuza ikifika, yule mtu anayekuja kununua akiona yale maziwa yamejaa kwa ng'ombe, anasema huyu ng'ombe anaonekana na maziwa sana, huyu inaonekana ni ng'ombe wa maziwa, anaamua kumnunua. Akifika nyumbani kwake amemkamua siku ya kwanza, maziwa yametoka mengi. Siku ya pili, yawezekana siku ya kwanza alitoa ndoo, siku ya pili ametoa kikombe. La, unaona inakuwaje tena? Kumbe alidanganywa yule mwenye ng'ombe, kumbe yule ng'ombe wake uwezo wake ni kutoa kikombe, lakini hakumkamua siku mbili tatu, kwa sababu alijua hapo mbeleni nitamuuza.
Sasa mnunuzi akimtazama yule ng'ombe chuchu zake, anaona huyu ng'ombe ni ng'ombe wa maziwa, kumbe sivyo. Hii inaitwa ni tadlis kwa wanyama katika biashara. Hili ni suala lipo katika biashara, lafanyika tokea zamani na mpaka sasa. Kwa hiyo Sheikh asema, mfano mtu akalimbikiza maziwa katika chuchu za wanyama, au an yusbigha aljidara, au akaupaka rangi ukuta, biasbaghin, kwa rangi tofauti tofauti, yadhunnu rai, akidhania yule mwenye kutazama, annahu jadidu, kuwa ukuta huu ni mpya, wa huwa laisa kadhalika, kumbe sivyo. Labda mtu anataka kuuza nyumba, akaona hii nyumba imechoka sana, subiri nipige pige rangi ili mtu akija anaona hii nyumba ni safi, ni nzuri, anaweza akatoa pesa kubwa. Siku si nyingi, mara nyumba ukuta mmoja umedondoka. Sasa hizi zote zinaitwa ni tadlis, kudhihirisha kitu kinyume na uhalisia. Ama tadlisu fil hadithi, ama tadlisu katika hadithi, fayanqasimu ila qismain, hii inagawanyika sehemu mbili, kama qala almuallifu rahimahullah, wa amma wama ata mudallisan naw'ani, na kile alichokileta mtu akiwa ni mudallis kipo sehemu mbili. Wa baadhi ulama, na baadhi ya ulama, yuqassimuhu, wanaigawanya tadlis ila thalathati aqsami, mpaka vigawanyo vitatu, na kuna wengine wakaenda zaidi ya vigawanyo vitatu. Ama ala taksimi almuallif, ama kwa mujibu wa kigawanyo cha mwandishi, fahuwa qismani, tadlisi ziko sehemu mbili. Al-awwalu, ya kwanza, dhakarahu, wameitaja biqaulihi, kwa kusema kwake aliposema hivi, al-awwalu al-isqatu lishaykhi wa an yanqula biman fawqahu bi'an wa an. Sheikh asema al-awwalu, tadlisi ya kwanza, al-isqatu lishaykhi, ni kumporomosha shekhe, wa an yanqula, kisha akanukuu hadithi, mimman, kutoka kwa yule ambaye fauqahu, yuko juu ya shekhe wake, bi'an, kwa kusema an fulani, au akasema anna fulanan, hakika fulani amesema kadha. Hii tuliitolea mifano katika darasa iliyopita, yani darasa tatu nne zilizopita, katika kigawanyo cha upokezi wa hadithi katika njia ya an fulani an fulani, ka an Saidin an Karami. Rejeeni katika darasa hiyo, tulitoa maelezo hapo ya kutosha. Wa hadha tadlisu taswiya, Sheikh asema hii ni tadlis inaitwa tadlisu taswiya. Kivipi? Asema bi an yusqita rawi, ni kumporomosha mpokezi, shaykhahu, shekhe wake, wayarwi, na akapokea, amman fauqahu, kwa yule aliyekuwa juu ya shekhe wake, bisighatin, kupitia tamko, dhahiruha, uwazi wake lile tamko linaonyesha alitiswali, kwamba kuna itiswali hapa. Kama lau qala, kama ambavyo mpokezi akasema, kama lau qala Khalidun, kama mfano akasema Khalidun, inna aliyan qala kadha wa kadha, hakika Ali amesema kadha wa kadha. Wa baina Khalidin wa Aliyin, lakini baina ya Ali na Khalid rajulun, kuna mtu hapa katikati, ismuhu, jina lake anaitwa Muhammad. Wa huwa, lakini Khalid sasa kad asqata Muhammadan, akamporomosha Muhammad, walam yadhkuruhu, wala hakumtaja. Waqala, na akasema inna aliyan, hakika Ali qala kadha wa kadha, amesema kadha na kadha. Yani Khalid kuna habari ameipokea kutoka kwa Ali, kwa Muhammad. Muhammad kapokea habari kutoka kwa Ali. Wakati Khalid anasimulia hii hadithi akaacha kumtaja Muhammad akamtaja Ali. Kwa nini? Kuna sababu. Yawezekana huyo Muhammad ni mtu mwongo. Kwa hiyo kama Ali Khalid atasema Muhammad ndio akanisimulia hii taarifa, Watu hawatoipokea ile taarifa. Au yawezekana Khalid amemporomosha Muhammadi ili awahisishe watu kuwa yeye ameipokea hii hadithi kutoka kwa Ali, ambaye Ali labda ni shekhe mkubwa. Kwa hiyo yawezekana Khalid sasa amemporomosha Muhammadi akamtaja Ali ili watu wahisi labda Khalid haya maneno ameyapokea kwa Ali, na Ali labda ni shekhe mkubwa. Kwa hiyo yawezekana huyo kijana amesoma kwa mtu mkubwa. Ni moja katika malengo. Fanaqulu, shekhe asema, tunasema hadha tadlisun, hii ni tadlis. Wa huwa fil haqiqati, na uhalisia wake, kwa uhakika wake, lam yakdhib, huyu mpokezi hajasema uongo, bal huwa sadiq, bali ni mkweli. Lakini hunaka baadhu alasbabi, lakini kuna baadhi ya asbabu tahmilu rawiya, zinambeba yule mpokezi ala tadlisi, kufanya hii tadlisi. Kiuhalisia hakudanganya, lakini kuna aina fulani ya kuwapa picha watu kuwa ulisikia ile taarifa kutoka kwa yule mtu. Hivi mfano mimi nikisema amesema Shekhe Fauzani kadha na kadha, maana yake watu wanaonisikia wanapata picha kuwa mimi nimemsikia moja kwa moja Shekhe nani? Shekhe Fauzani. Kumbe yawezekana taarifa hii nimeisikia kupitia mtu mwingine. Kwa hiyo kiuhalisia sikudanganya, kwa sababu ni kweli shekhe amesema. Mfano kama kweli amesema, itakuwa ni mkweli, lakini nimetumia usulubu ambao mtu anayenisikia anaona kana kwamba nimemsikia nani? Sheikh Fauzani. Kwa hiyo moja ya sababu shekhe asema ka an yurida rawi, kama vile kutaka mpokezi, an yukhfiya nafsahu, kuificha nafsi yake, lialla yuqala, ili isisemwe anhu kwake, innahu akhadha an hadha sheikhi, amepokea kwa huyu shekhe. Muda mwingine mtu anasema amesema Sheikh Fauzani mfano, akaacha kumtaja yule mtu ambaye amepokea kwa Sheikh Fauzani. Yani mfano sasa Sheikh Fauzani kuna mtu kamsimulia hayo maneno, labda kamsimulia Ali, alafu Ali akanisimulia mimi. Sasa mimi sitaki kuwahisisha watu, sitaki kuwajulisha watu kwamba nimepokea taarifa hii kwa Ali, ninasema tu amesema Sheikh Fauzani, naacha kumtaja Ali. Kwa nini? Sitaki watu wajue kwamba taarifa hii nimeitoa kwa Ali. Hii ni moja ya sababu. Mathalan, mfano, au akhfa dhalika, au akalificha hilo, ligharadhin siyasiyi, kwa lengo la kisiasa la kiutawala, au liannahu yakhsha ala nafsihi, au labda anaiogopea nafsi yake, min sultani, kiongozi, au nahwi, au mfano wake. Akaona labda nikitoa hii taarifa kutoka kwa fulani, inawezekana nikaingia katika hatiani kwamba hiyo taarifa wewe umeipokea vipi kwa huyo fulani, inawezekana huyo fulani labda ni mtu mtuhumiwa na mfano wake. Au ghairi dhalika, au mengineyo, min alasbabi, katika sababu al-ukhra zingine, au liajli, au kwa sababu anna sheikha alladhi, yule shekhe ambaye asqatahu, aliyemporomosha, ghaira maqbuli riwaya, riwaya zake hazikubaliki, imma likaunihi, imma kwa kuwa kwake dhaifu lhifdhi, hifdhi yake ni mbovu, au likaunihi, au kwa kuwa kwake qalila dini, dini yake ni kidogo, au lianna sheikhahu alladhi, au kwa sababu ule shekhe wake ambaye rawa anhu, amepokea kutoka kwake, aqallu rutbatan, daraja yake iko chini, minhu, kuliko yeye. Yani inawezekana mtu kamficha ule shekhe, yawezekana ule shekhe labda dini yake ni kidogo, watu hawamkubali, au yawezekana ule shekhe daraja yake ni dogo, yani msimulizi ni mtu mkubwa, halafu ule alimsimulia hadithi ni mtu mdogo. Kwa hiyo anaamua kumficha ili kuficha labda aibu. Maana leo watu wanaona aibu kwenda kusoma kwa watu wadogo, wakati katika ilmu hakuna aibu shekhe. Masahaba wakubwa walisomeshwa na watoto wadogo, kina Ibn Abbas, kina Anas, watoto wadogo kabisa, madogo, waliwasomesha mababa. Na ndio maana katika ilmu ya hadithi kuna baadhi ya milango ukisoma utaambiwa kuna riwaya za akabiri, riwaya za wakubwa ambazo wamepokea kutoka kwa watoto wadogo. Haya ni masala yapo.
Lakini muda mwingine mtu anaficha, sija kaambiwa amesoma kwa mtoto mdogo, anaamua kumficha ule shekhe wake, anasema tu haya maneno amesema fulani, anasimulia kwa aliyekuwa juu ya yule shekhe wake. Mfano sasa, huyo shekhe wake mdogo amemsimulia hadithi, na huyo shekhe wake mdogo hiyo hadithi ameitoa kwa shekhe fulani. Sasa yeye anaona asimtaje shekhe wake mdogo, anaamua kumtaja yule shekhe aliyemsimulia.